Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ameshuka katika viwanja vya mazoezi vya Mo Simba Arena pale Bunju. Aishi Manula yuko katika programu ya matibabu ambapo programu yake ya matibabu imegawanyika mara mbili ama mara tatu, ambapo awamu ya kwanza ilikuwa ni upasuaji ambao ulishafanyika pale nchini Afrika Kusini mwezi wa saba, na baada ya hapo programu ya pili ya matibabu ilikuwa ni kufanya mazoezi chini ya uangalizi wa madaktari wa hospitali, kitu ambacho amekifanya vizuri kweli kweli, na programu hiyo imekwenda vizuri na rasmi programu hiyo imemalizika. Programu ya tatu ya Aishi Manula ni programu ya kufanya mazoezi sasa chini ya uangalizi wa madaktari wa Simba Sports Club. Kwa hiyo leo rasmi ameanza mazoezi ya maprogramu ya matibabu ya mazoezi chini ya madaktari wa Simba Sports Club. Ndiyo maana hii leo ameonekana katika viunga vya Mo Simba Arena pale Bunju, na kusema kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kijana ameonekana kurikava kwa haraka sana, na hii pengine ni kutokana na aina matibabu bora ambayo alikuwa ameyapata. Ndiyo maana ameonekana kurikava kwa haraka sana, na kuna uwezekano mkubwa akarejea uwanjani mapema zaidi ya muda ambao alitabiriwa hapo awali.
Na vipi golikipa wenu Ayub ameshatua nchini?
Ayub Lakred, ukipenda mwite Ayub Mwarabu, tayari ameshawasili naye muda si mrefu anakwenda kuanza kazi. Yaani sasa Simba tuna jumwaya mwaya, tuna magolikipa kama 70 hivi, tuna Aishi Manula, tuna Abel Hussein, tuna Mdaka Penati Ali Salim, tuna Ahmed Feruzi Teru, yani tumesheheni,
Ambalo ni eneo nyeti sana hili.
na ndio maana tumewekeza nguvu kubwa sana kupata watu kama hao, na ukitaka kuona ni kwa namna gani tuko serious, pamoja na ubora aliokuwa nao Aishi Manula, lakini tumemkuza vema Ali Salim, tukamwongeza Abel Hussein, tukamwongeza Ayubu Mwarabu, eneo limesheheni. Yani tunapokwenda kwenye Super League tunakuwa hatuna wasiwasi, unaweza ukafumba macho ukapiga ana ana anado ukampata Ali Salim akakaa pale, ukapiga ana anado ukampata Aishi Manula akakaa pale, ukapiga ana anado ukampata Abel akakaa pale, alafu unakuwa huna wasiwasi.
Na semaji, katika michuano hii ya African Super League hamjatupa malengo yenu, mnaitaka nusu fainali, robo fainali ama kuwa bingwa?
Na nitumie nafasi hii kuwaambia wasikilizaji wa Wasafi FM, michuano hii inaitwa African Football League, sio Super League tena.
Naam. Naam.
Jina lilibadilika, lakini tunaendelea kuitumia hilo kwa sababu tayari ndio brand ambayo watu wamezoea.
Yeah.
Inafahamika kama African Football League. Malengo yetu kusema ukweli wa Mungu ni kufanya vizuri katika hii michuano. Hii michuano inaanzia hatua ya robo finali, yaani mpaka hapo tu unaanza tayari umeshafanya vizuri. Kwa hiyo
Kwa nini ukweli wa Mungu ape
ni michuano ambayo unatakiwa uingie kwa makini, kwa sababu yani tayari unaanza uko robo finali, yani unaanza tayari na Mamelodi, unaanza na Al Ahly. Kwa hiyo lazima uangalie upepo ndio useti malengo yako.
Sasa hapa naona grupu la hapa studio limetabasamu kweli kweli ulivyosema ukweli wa Mungu.
Unajua, lazima tuwe wa kweli.
Ndio.
Hii ni michuano migumu sana, na vile vile ni michuano mipya. Simba kufanikiwa tu kushiriki African Football League ama Super Cup tayari ni mafanikio makubwa mno, sababu kuna kazi kubwa ambayo imefanyika miaka 6 iliyopita na Simba kuweza kupata hiyo tiketi. Sasa tunakwenda kuitumia hiyo tiketi vizuri. Kwa hiyo malengo makuu ni kufanya vizuri kwenye African Football League, na tusingependa kuona mechi ya kwanza tumecheza tumeondolewa. Tungependa kuona tunaleta ushindani, yani tunaleta ubishi ubishi kwenye michuano hii.
Sasa mnamtaka nani? Bila shaka kesho draw inapangwa kama kumbukumbu zangu zitakuwa vizuri, na mtakutana na kati ya Mamelodi, Ahli ama Wydad, ama mnamtaka Wydad kulipa kisasi?
Labda tu nikwambie ndugu yangu Paul Mtai, michuano hii yani hakuna pa kuchagua huku, hauwezi kukutana na Asas, unakutana na majitu kweli kweli, yani juu moto chini moto. Kwa hiyo sisi tuseme tu kama Simba, ahlan wa sahla, na anayekuja aje, sisi tutahangaika naye.
Wa marhaba.
Bwana Jojobu ana neno hapa.
Anasemaje Jojob?
Mimi nauliza tu, huko tunaenda na ngamia au na tuje wengi au wachache?
Huko tunakwenda na mitutu ya bunduki, usiende na ngamia. Hatuende kwenye maonesho huko mzee, huko tunakwenda kwenye African Super League, African Football League. Majitu yameshiba kwelikweli mzee. Unakutana na bingwa mara 10 wa Afrika Al Ahly, unakutana na Wydad mabingwa mara nyingi mara tatu Afrika. Lazima uende na silaha nzito. Ukienda na ngamia wangu haiwezekani. Uende na sawa.
Kwa hiyo ule ukweli wa Mungu sasa, ule ukweli wa Mungu, twende wengi au wachache?
Hapo sasa tunawahitaji Watanzania wote ambao ni wanasimba, twendeni kwenye African Football League.
Haya bana, Binde naye ana swali hapa, maanake ili tumalize, wana kiu sana bana kuzungumza na wasemaji.
Takwimu,
Naam.
lete maneno bwana.
Mimi na moja tu. Kwa hiyo huko ni dua nyingi.
Kwanza dua ni kitu muhimu.
Hatukatai, dua ni nyingi.
Hata Wydad tumewahi kuombesha dua uwanjani. Kwa hiyo dua ni swala muhimu, dua muhimu, lakini jitihada ni muhimu zaidi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Ya Mungu mengi kaka.
Ukiangalia kwa hawa mnaokutana nao na nyinyi mlivyojipanga msimu huu, usajili wenu na jinsi ambavyo mmeanza ligi, unaona ushindani mtaenda kuutoa ule ambao unatakiwa. Achana na ukubwa wa hivyo vilabu, ushindani uwanjani unaona ule ambao tumeuzoea unaenda kupatikana katika michuano hii.
Ya, kitu kizuri ni kwamba tuna mechi kadhaa za kucheza hapa ambazo zitakwenda kuongeza ubora kwenye timu yetu. Lazima tu kweli ya kwamba tumeanza ligi kwa pesi ya chini sana, na hivyo ndivyo bingwa mtarajiwa anavyoanzaga mashindano yote. Huwa anaanza kwa pesi ya kawaida ili asiwashtue watu, lakini akusanye nguvu kwa ajili ya kumaliza mbio zake. Kwa hiyo tumeanza ligi kwa pesi ya chini sana. Ukichambua Simba kwa namna ambavyo imeanza ligi, unaweza ukapata negative nyingi kweli kweli, lakini sisi tunajua kitu gani tunakifanya huko mbele zaidi. Kwa hiyo kadri tunavyocheza mechi, unategemea kuiona Simba ikibadilika kwenye level ya ubora zaidi. Ukiangalia mechi dhidi ya Mtibwa inaweza ikakutisha, lakini ukiangalia mechi dhidi ya Dodoma Jiji unaona kuna kitu kimeongezeka. Kama tungepata mechi nyingine hapa, kuna kitu kingine kingeongezeka hapa. Ndio maana kosi ya Kala Nyoya. Lakini kuna mechi za kirafiki hapa ambazo zitakwenda kuongeza ubora, alafu kuna mechi za kimashindano za Champions League na Power Dynamo ambazo zinakwenda kuongeza ubora wetu maradufu zaidi. Baada hapo kuna mechi nyingine ngumu na Tanzania Prison, ubora wa Simba utaongezeka maradufu. Alafu kuna muda wa maandalizi hapo wa African Super League. Kwa hiyo hadi kufika muda huo sasa wa tarehe 20 ya mwezi wa 10, Simba itakuwa imefika kwenye kilele cha ubora, na baada hapo sasa Anwar Binde utakaa uanze kuhesabu takwimu zako ubora wa Simba kupitia African Football League. Kwa hiyo lazima tu kweli ya kwamba ukiichambua na kuimaliza Simba kwa kipindi hiki unaweza ukaitoa nje ya mashindano ya African Football League. Lakini kwa hizi kadri tunavyopanda juu ndivyo tunavyofikia ubora wetu na tutafanya vizuri kwenye mashindano haya.
Lakini Ahmed Ally, Ahmed Ally, mimi ushauri wangu ni mmoja tu.
Naam.
Msimu uliopita ukiangalia jinsi ambavyo mmeanza ni kwa pesi kama hii. Misimu miwili yote ambayo mmepoteza ubingwa ni pesi kama hii. Kwa maana hiyo mnatakiwa mjipange kweli kweli, kwa sababu wenzenu wameanza kwa gia ya juu na nyinyi inabidi mwanze gia ya juu zaidi. Kama kuna